Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. 1-1 away kwa Sociedad. Ni matokeo kama mfano wa Manchester unaona ni bora ama si bora?
Mimi kama Manchester tumejua tushaingia quarters. Sasa hesabu yenye tunafanya tutafika semis aje? Juu hii tulienda huko, maadui walisema tukienda huko tutapigwa 5. Sasa hii Real Sociedad tungekuwa na striker lethal tungepiga hata 5 first half. Juu hawana game. Ni tu wanazuba zuba kama sisi. Bruno anacheza peke yake, akina Garnacho, Hojlund ni kama tuko less.
Hata wewe naona ni kama uko less. Kulingana tu na body language, uko less. So performance ya Onana leo, Mwafrika wako.
Amejaribu juu amejua Onana ya EPL na Onana ya knockout ni tofauti. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kwa knockout amejua hii ni kikombe yenye tunahitaji. Na the only way for Manchester to play Champions League next season to win this trophy. Hakuna other option, hakuna other method. Method ni hiyo plan D and F. Ifanye tucheze UEFA. Na hapa hatutaki mchezo. Heri tuumize kwa uwanja lakini kikombe ya Europa ikuje Manchester. Amecheza vizuri juu nikiangalia save yenye amesave, shot on target ya hao, goal clear 3 amesave. Pongezi kwa De Ligt. Juu huyu jamaa ametumia akili yenye hata Maguire, hata hakuna player yenye angetumia, hata Van Dijk angetumia hiyo janja. Maybe naweza compare yeye na Gabriel nani huyu Saliba. Jamaa huyu Becker ameleta cross, kweli ilikuwa goal. Lakini jamaa ameslide akatoa. Hiyo inaitwa experienced defender na kijana mdogo. Congratulations De Ligt. Another thing, watu walikuwa nalalamika about Patrick Dorgu. Kumbuka Doku hatacheza weekend. Ako na red card. Sasa wewe unataka Doku atoke na hana game hadi next Thursday. Si ajitume hapo. Wenye wanasema ati mara Doku amenini amechoka, acha tu acheze juu huyu coach pia bado anapiga hesabu. Juu ukiangalia table ya EPL tuko vibaya. Sasa lazima tujipange vizuri ili tutoe roho ya hao watu kwa EPL wasubiri 2067, au ndio trophy ilitengenezwa ya hao watu. Sasa hii Sunday tunawatoa whether tuko less, hatutaki kujua hatuna Mainoo, hatutaki kujua hatuna Amad, hatutaki kujua hatuna Lisandro Martinez, hatutaki kujua ati hatuna nani Ugarte. Bora tuko kwa uwanja. Amorim, I trust you. After God, I trust you. Hey.
Unasema mko semis. Lakini hiyo semis hamtaingia kama hamjapiga, hamjafunga, no, yeah, mko quarters. Hiyo quarters hamtaingia kama hamjafunga Sociedad bao. Old Trafford tumekujua siku hizi is not a good hunting ground for you. Pia bado kuna matatizo pale, hamna ile confidence ambayo ilikuwa, hakuna ile fear timu za upinzani zilikuwa zinakuja nayo Old Trafford. Now Sociedad inakuja Old Trafford. Ni nini Amorim should do in the second leg kuhakikisha kwamba despite kuwa hamfungwi, because you cannot afford to concede another goal, you must score kushinda. Anafaa kubadilisha nini kwa maybe kwa timu yake leo?
Okay, ukiangalia head to head to Real Sociedad, mara chache tukiwapiga huko Spain, na Manchester inakuanga ngumu wakienda Spain watoke na point. Inakuanga ngumu, of which watu wengi hawajui hiyo kitu. Lakini hii timu Real Sociedad ikikuja huku England, mimi naomba tu Amorim kama inawezekana itapata kama Kobbie Mainoo anaweza rudi ama Ugarte na Maguire. Hii timu tutawafunga mapema juu itapea Bruno freedom of kupeana pass huko ama kujaribu kutafuta mabao. Juu akina Hojlund huyu ni kama tuko less. Sasa mimi ningependa tu Amorim atafute tu hata kijana wa academy alete hapo acheze nafasi ya huyu Hojlund. Juu nafasi yenye tumepata leo ingekuwa huyu Obi angefunga 2. Sasa the next thing Wakikuja Old Trafford, even though nowadays tunazuazuia, but niko na imani hatuwezi toka kwa Old Trafford. Hao watu hawezi kuja ati watuchape Manchester. Hiyo hatuwezi kubali, hatuwezi baki Old Trafford venye tulibaki juu ya penalty. Hii lazima tufunge.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.